Tukisonga mbele ni kwamba mwanamke mwenye umri wa miaka 24 kutoka Kathonzweni, eneo la Mwingi ya Kati, kaunti ya Kitui, anaomba usaidizi wa kumtafuta mwanawe wa miezi 7 aliyeibwa kwenye matatu. Inasemekana Patience Kanini Kathambo aliabiri matatu kutoka Nairobi tarehe 29 mwezi Februari mwaka huu, ambapo mtu asiyemfahamu alimuomba kumbeba mwanawe. Kanini inasemekana aliamka baadaye na kupata mwanamke huyo na mwanawe hawapo, na sasa anashuku kuwa aliwekewa dawa za kulevya.
Tarehe 29 mwezi Februari mwaka huu ilionekana kama siku ya kawaida kwa Patience Kanini Kathambo mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni mkazi wa Kathonzweni eneo la Mwingi ya Kati, kaunti ya Kitui. Baada ya kuabiri matatu ya kwenda Kitui kutoka Nairobi, aliketi kando ya mwanamke ambaye alijitolea kumbebea mwanawe wa miezi 7 anayejulikana kama Brianna Mukinu.
Tulisafiri naye na wakaanza kuwa marafiki na mtoto, na katika ile harakati ya kucheza na mtoto, tulipofika Juja akachukua yule mtoto wakaanza kucheza pamoja. Tulifika Thika pamoja na Makongeni, niliona vizuri tumefika, lakini tulipofika Makongeni nilianza kuhisi ni kama nataka kusinzia, na katika ile harakati nililala.
Mwanamke huyo anasemekana kushuka na mtoto huyo katika eneo la Magogoni karibu na Kithimani katika barabara ya Thika kuelekea Mwingi na kumwacha Kanini ambaye anashukiwa kupewa dawa akalala.
Kusema kweli siwezi sema nilala vipi, maana ile distance ni ndefu sana na siwezi eleza kweli nini kilichotendeka, na sidhani kama naweza lala kama najua vizuri niko na mtoto.
Baadaye aliamka akiwa mjini Matuu na baada ya kugundua mwanawe hayupo alishuka kutoka kwenye matatu hiyo.
Kuamka nilipata sina mtoto na nikashtuka, nikakimbia direct hadi Matuu police station nika report, na nikarudi tena mahali makango alikuwa ameniambia huyo mama aliposhuka alishukia kwa stage inaitwa Magogoni. Nikarudi huko direct Magogoni tena nika report kwa police station ya Magogoni area, nikapatiwa OB na nikaanza kutafuta.
Mama huyo anatoa wito kwa wale walio na taarifa muhimu kumhusu mshukiwa huyo na mahali mwanawe alipo kutoa taarifa kwa kituo cha polisi kilichoko karibu.
Ndiye mtoto wangu wa kwanza, na hili jambo limeni affect sana, maana kwanza kuna ule moyo wa nilikuwa na mtoto ninamlea vizuri na tulikuwa tushaanza kujuana, lakini all of a sudden ninapata kwamba sina.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.